Na Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imekabidhi vifaa vya kuzolea maji taka kwa watendaji wa manispaa hiyo ambavyo vitatumika katika mitaa yote ya Kinondoni kupitia mradi wa Maji Yetu ili kuwapunguzia wananchi adha ya unyonyaji wa maji taka kwa gharama kubwa. Akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kukabidhi vifaa hivyo vyenye gharama ya shilingi milioni 60, mkurugenzi wa manispaa hiyo Mhandisi Musa Nati amesema vifaa hivyo chini ya ufadhili wa serikali ya Ubelgiji vimelenga kuiwekea manispaa hiyo katika hali ya usafi. Mhandisi Nati amebainisha kwamba pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kutatua kero za huduma ya usafi wa mazingira, bado changamoto ni kubwa.
Ndugu wananchi, napenda nimalizie kwa kuwashukuru sana wafadhili ambao ni Umoja wa Ulaya na serikali ya Ubelgiji kwa ufadhili huu, na mwisho nawashukuru wote mliohudhuria hafla hii ya kushuhudia makabidhiano haya. Kwa hiyo kwenye vyoo vyetu ambavyo magari hayaingii itakuwa ni mkombozi sana, na pampu yenyewe inatumia zaidi manual pit emptying technology, imetoka kwenye MAPET, inatumia nguvu za binadamu na sio za gari. Kwa hiyo tukiwa na vifaa vya namna hii itasaidia sana usafi wa mazingira hasa katika kipindi hiki cha kipindupindu.
Matias Kapizo ni afisa afya manispaa ya Kinondoni na hapa anaeleza umuhimu wa vifaa hivyo katika kupunguza magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu.
Ni vyema watu wote wakajua kwamba ugonjwa huu wa kipindupindu sio ugonjwa unaokuja kwa bahati mbaya. Huu ugonjwa ni ugonjwa wa hiari. Nasema, narudia tena, ni ugonjwa wa hiari. Ukitaka utaupata, hukuutaka huupati, kwa sababu hautumii fedha, hautumii kitu chochote katika kuuzuia. Ni kuzuia kula uchafu tu uliotoka kwa mgonjwa. Sasa na uwezo huo tunao, tufuate kanuni za afya zinavyosema, tunawe mikono yetu kabla ya kula na baada ya kutoka chooni, na tunywe maji yaliyochemshwa au yaliyowekewa water guard.